Tutaangalia mfano mmoja wa integers kutokana na tulichokisoma mara ya mwisho ambacho ilikuwa ni inequality sign. Sasa zile sign zile nimegundua unaweza ukapewa swali, kuna concept ambayo sijaelezea ambayo unaweza ukapewa swali ukaona ni jipya. Kwa hiyo kuna mfano mmoja tu ambao tutaufanya dakika 3 au 4 hivi tutakuwa tushamaliza. Na kwa haraka haraka kukumbusha tulichosoma katika video iliyopita, Introduction to Integers, tulisoma maana ya integers na signs, zile inequality signs, greater than, less than, less than or equal to na greater than or equal to. Kwa tutafanya mfano mmoja wa hii alafu tutaendelea na operations on integers kwenye video ijayo. Sawa. Mfano wenyewe ni huu hapa ambao unasema list and represent the following integers under the conditions given on a number line. Kwa hiyo natakiwa tuziorodheshe na pia tuzionyeshe, tuzirepresent kwenye number line integers zenye condition hizi. Hizi ni condition umepewa. Kwa hiyo tuanze na A. Condition yetu katika A ishatueleza kuwa negative 1 ni ndogo kuliko integers zote ambazo nazo ni ndogo kuliko 3. Sawa, kama nakumbuka Z ilikuwa ni herufi tunayotumia ku represent integers. Kwa hiyo natakiwa tuorodheshe namba, maana ili swali tuorodheshe namba ambazo ziko kati ya negative 1 mpaka 3. Na hizi zitakuwa ni kama ifuatavyo. Tutaanza na ya kwanza hapa itakuwa ni 0, kutakuwa na 1 na 2. Sijaweka negative 1 na negative 3 kwa sababu hii alama tuliopewa ni less than na sio less than or equal to, na hii ni less than pia sio less than or equal to. Ingekuwa tumeambiwa, kwa sababu tumeambiwa hizi namba zinatakiwa ziwe ni chini ya negative 1, kwa hiyo huwezi ukaweka negative 1 kwenye orodha yako, na hizi zinatakiwa ziwe chini ya 3, kwa hiyo huwezi ukaweka 3. Sawa. Kwa hiyo kwenye number line itakuwa ni mstari wako na uchora. Sawa. Number line tumesema inaanzia huku negative infinity mpaka positive infinity. Kwa hiyo negative 1 haipo, kutakuwa na 0. Kwa hiyo kama hapa iko 0, inayofuata ni 1, tunaenda kwa ukubwa, alafu kuna 2. Sawa. Hapo ushaonyesha one number line, unaweza kumwandikia hii ndio number line yako. Kwa hiyo tushafanya hiyo kipengele cha kwanza. Tuangalie kipengele cha pili. B tumepewa condition yetu kuwa ni 3 positive. Tumesema namba ikiwa haina sign yote ni positive kwenye video iliyopita. Kwa hiyo 3 ni less than au equal to. Sasa hivi ni less than au equal to. Z ambayo ni z zangu naekea mstari ili msichanganye na 2 ni less than 5. Sawa. Kwa hiyo hii tukitaka kuzilist hapa, orodha yetu itakuwa hizi namba ni, tutaanza na ngapi sasa hivi kwa sababu tunayo alama ya hii hapa less than au equal to. Kwa hiyo hizi namba zinaanzia orodha kutoka kwenye 3 inaweza ikawepo, sawa, na mpaka chini ya 5. Hizi integers zote z ziwe chini, less than 5, ndogo kuliko 5, sio sawa sawa na 5. Hapo unaweza ukawa sawa sawa na 3, sawa, lakini hapa zinatakiwa ziwe chini, ndogo kuliko 5. Kwa hiyo tukiorodhesha hapa tutakuwa tuna 3 na tuna 4 tu, 5 haipo, sawa. Na kwenye number line yetu itakuwa ni hiyo number line huwa inaendelea kushoto na kulia, halafu tuna 3 tuna 4, sawa. Ingekuwa tunaendelea basi tungeendelea huku mpaka infinity, 5 6 7 8 9 mpaka unapotaka wewe, na huku ungeshuka 2 1 0 negative 1 negative 2 negative ngapi mpaka negative infinity huko, sawa. Kwa hiyo ndo mfano ambao nilikuwa nataka tufanye. Tutaendelea na operations on integers.